بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, ma zilna fi darasina min kitabu siyam, kitabu sharh kitabu Adab al-Mashi ila Salat, na fi kitabu siyam, katika babu siyam, mlango unaohusiana mambo ya funga. Na jana tuliangalia kwamba wajibu ihtinabu alkadhibi walghiba washatmi, yani kujiepusha na uongo na usengenyaji, kusema watu, na namima, yani fitna ya kuchukua maneno kupeleka huku. Na tukaangalia vile vile kwamba panasuniwa kufanya haraka kufutari na kuchelewesha kula daku kama tulivyosoma jana. Na leo tunaangalia katika kauli yake anaposema wayustahabu al-iktharu min qiraati al-Qur'ani, anasema wayustahabu, na panapendezeshwa, panasuniwa kufanya kwa wingi, min qiraati al-Qur'ani, kusoma Qur'ani, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Pia wa dhikri, na kufanya dhikri kwa wingi, kumtaja Allah kwa wingi, wasadaka, na kutoa sadaka kwa wingi katika mwezi wa Ramadhani, panasuniwa kufanya hivyo. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala, anasema yadullu lidhalika hadithu Ibn Abbas, inajulisha juu ya hayo kwamba inapendezesha kusoma Qur'an na katika Ramadhani na kufanya dhikri kwa wingi na kutoa sadaka. Ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah miradhi na baba yake, qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ajwada an-nasi bil khairi, alikuwa ajwada an-nasi, ni mwenye kujitolea zaidi katika watu, bil khairi, katika mambo ya khairati, yani anajitolea zaidi katika mambo ya khairi yeye. Wa kana ajwadu, na anakuwa ni mwenye kujitolea zaidi, ma yakunu fi Ramadhani, wakati anapokuwa katika Ramadhani, kwa anazidi, hina hasa hina yalqahu Jibril, hasa pale anapokutana na Jibril. Wa kana Jibril, na alikuwa Jibril alayhi salam, yalqahu kulla laila, anakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kila usiku, fi Ramadhani, katika Ramadhani, hata yansalikha, mpaka uondoke mwezi wa Ramadhani. Kila usiku alikuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na anakutana naye, na alikuwa akija hapo, yu'ridu alayhi an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-Qur'an, anampelekea juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani, yani anamsomea maana yake. Fa idha laqiyahu Jibril, basi Mtume anapokutana na Jibril, kana ajwada bil khairi, basi anakuwa mwenye kujitolea zaidi katika mambo ya khairi, min rihil mursala, kuliko upepo ambao umetumwa na kwenda kwa kasi. Yani yeye anavyokuwa zaidi maana kuliko vile anaushinda upepo ule. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari, amesimulia yeye katika rakamu 1902, wa Muslim 2009, na Muslim sio 2000, 6009. Rakamu 6009 hii Muslim kaitoa huko yeye. Kwa hiyo panatuwezesha kuikthar zaidi min qiraati al-Qur'ani, kusoma kwa wingi Qur'ani katika Ramadhani na kufanya adhkari na pia kutoa sadaka kwa wingi katika mwezi wa Ramadhani. Haya ndiyo yanayosuniwa katika mwezi wa Ramadhani zaidi, yanapendezeshwa hivyo kama alivyosema hapo Sheikh, anasema qauluhu wa yastahabu, na panapendezeshwa, yani panasuniwa, al-iktharu, kufanya kwa wingi, min qiraati al-Qur'ani, kusoma Qur'ani, yani Qur'ani kuisoma kwa wingi, fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, wa dhikri, na kufanya dhikri, wa sadaka, na kutoa sadaka. Ndio Sheikh Abdul Razak asema inajulisha hayo hadithi ya Abdullah ibn Abbas ambao alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ajwadu nas, alikuwa ajwad, ni mwenye kujitolea zaidi nasi wa watu, bil khair, katika mambo ya khairati, yani anajitahidi zaidi katika mambo ya khairati anakuwa katika Ramadhani. Wa kana ajwad, na anakuwa yeye ni mwenye kujitolea zaidi, yani ma yakunu fi Ramadhani, anapokuwa katika Ramadhani, hina yalqahu Jibril, wakati anapokutana na Jibril, pale anakuwa ndo zaidi anajitolea katika mambo ya khairati. Wa kana Jibril alayhi salam, na alikuwa Jibril alayhi salam, yalqahu kulla laila, anakutana naye kila usiku, fi Ramadhani, katika Ramadhani, hata yansarikha, mpaka umalizike mwezi wa Ramadhani. Yu'ridu alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam alquran, basi anampelekea mbele yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani, anamsomea. Fa idha laqiyahu, basi anapokutana naye Jibril alayhi salam, kana ajwadu bil khair, basi anakuwa ni mtu ambaye mwenye kujitolea zaidi katika mambo ya khairati, min rihil mursala, kuliko upepo ambao umetumwa kwa kasi kabisa unakwenda, yeye anakuwa zaidi katika mambo ya khairati. Pia anasema katika kauli yake shekhe, wa afdalu siyam, Na bora ya funga ya tatawwu za suna siyamu yaumu iftari, siyamu yaumun, kufunga siku moja, wa iftari yaumi, na kufungua na kula mchana siku moja. Hii ndo bora. Wa yusannu siyamu thalathata ayyami, na vile vile panasuniwa kufunga siku tatu, min kulli shahrin, katika kila mwezi, wa ayyamil baydh afdal, na kufunga masiku meupe yale ni bora zaidi, 13, 14, 15. Wa yusannu saumu yawm alkhamis wal ithnain, pia panasuniwa kufunga siku ya Alhamisi na Jumatatu. Wa sittatu ayami min Shawwal, na kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal. Walau mutafarriq, hata kama itafarikiana, lakini siku sita zipatikane ndani ya mwezi wa Shawwal, ile funga ya sita ile. Pia wa saumu tis'i Dhulhijja, na kufunga siku ya tisa ya Dhulhijja. Wa akaduha tas'a wa huwa yaumu Arafa, na lotiliwa nguvu zaidi kufunga siku tisa, anasema sio siku ya tisa, siku tisa za Dhulhijja. Wa akaduha, na yenye nguvu zaidi yaumu tasi'a ni ile ya tisa yenyewe, wa huwa nayo yaumu Arafa, ndio siku ya Arafa. Nakuwa wale wanaosema mwezi tisa yao wao sio Arafa, lakini ninafunga sijui wanatoa wapi habari hii. Hii inatakiwa iwe siku ya Arafa ndiyo funga, ndio hadithi zilivyokuja. Hata kama mnasema alikuwa anafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi tisa kabla siku kuingia hiyo kufaradhisha hija, sawa, lakini hapa kazungumzia yaumu Arafa ndio alipozungumzia. Wa saumu al-Muharram, na vile vile kufunga mwezi Muharram, yani siku ya mwezi 10 mwezi wa Muharram, mfungo Kiswahili mnasema mfungo 4, sijui jina kama hivyo, mwezi wa Muharram. Wa afdaluhu, na bora yake ni kufunga atasi wal ashir, kufunga mwezi 9 na 10. Wa yusannu aljamu bainahuma, na panasuniwa kukusana kati yake hizo mbili, 9 na 10. Wa kullu ma dhukira fi yaumi Ashura min al-a'mali ghaira siyam, na kila yale ambayo yaliyotajwa siku ya Ashura ile katika amali ambayo sio kufunga, fala asla lahu, hazina asili ya amali hizo, bal huwa bid'a, isipokuwa amali hizo ni bid'a hizo ambazo zinatajwa katika mwezi huu siku ya Ashura. Amali nyingine ukitoa hii funga ya Ashura, zingine zote zinazotajwa katika amali, ikiwa adhkari, ikiwa sala, ikiwa nini, zote hizo la asla lahu, hazina asili katika dini. Wa huwa bid'a, nayo ni uzushi kabisa. Anasema Sheikh Abdul Razzaq, anasema yadullu li fadli siyam yaumi wa iftar yaumi, kinachojulisha ubora wa kufunga siku moja na kula mchana siku moja. Hadithu Abdullah ibn Amr ibn al-As, ni hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, ahabbu siyamu ila Allah siyamu Daudi alayhi salam. Ahabbu siyam, funga inayopendeza zaidi, ila Allah, kwa Allah tabaraka taala, ni siyamu Daudi, funga ya Daudi alayhi salam. Wa ahabba siyamu ila Allah siyamu Daudi, na vile vile akasema na inapendeza zaidi, funga inayopendeza zaidi, hapana, afwan, anasema Mtume ahabba salati ila Allah salatu Daudi, swala inayopendeza zaidi kwa Allah ni swala alikuwa akiswali Daudi alayhi salam. Pia wahabu siyam, na inayopendeza funga inayopendeza zaidi ila Allah, kwa Allah taala, ni siyamu Daudi, funga ya Nabii Daud alayhi salam. Wa kana yanamu nisfu layl, na alikuwa analala nusu ya usiku, wa yaqumu thuluthahu, na anasimama thuluthi ya usiku, wa yanamu sudusahu, na analala sudusi yake, wa yasumu, na alikuwa na anafunga na analala tena sudusi yake, wayasumu, na alikuwa anafunga yauman, siku moja, wa yuftiru yauman, na anakula mchana siku moja. Kwa hiyo hii ndio alikuwa funga leo. Swala yake alikuwa anasali nusu ya usiku na anasali mpaka thuluthi ya usiku na analala sudusi yake ya usiku analala. Na vile funga alikuwa anafunga siku moja na siku moja anafungua Nabii Daudi. Hii hadithi amesimulia Imam Bukhari katika rakama 1131 na Muslim 2739. Insha Allah darasa yetu itaishia hapa. Tutakuja kuendelea, bado maelezo yanaendelea haya ya tafsiri ya hiyo sherehe ya haya maneno tuliyosoma juu hapo kwamba afdalu siyamu saumu tatawwu siyamu Daud yaumu wa iftari yaumi, yani kufunga siku moja na kula mchana siku moja na kufunga siku tatu kama tulivyosema kila mwezi, na hasa yaumul baydh ndio bora zaidi, na kufunga siku ya Alhamisi na Jumatatu. Kwa hiyo kuna maelezo yake bado. Tumesoma hadithi moja inayojulisha kufunga siku moja na kufunga siku moja, na ndio hadithi ya Daudi na swala akasema ya Daudi ni bora.
Na funga vile vile. Hadha sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.